Mbosso Khan ameendelea kuacha midomo wazi, lakini kuweka tanzia kwa mashabiki zake ambao waliweza kufuatilia na kusikiliza interview aliweza kufanya na Mchaga OG katika kipindi cha Wasafi TV. Sasa hali halisi kwa sasa kwa Mbosso Khan, licha ya kwamba watu wengi, mashabiki, familia inafahamu na inaelewa kwamba Mbosso Khan Khan Shedede anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, lakini katika swala ambalo Mbosso ameendelea kuacha midomo wazi baada ya kuweza kuzungumzia hatma ya kifo chake na kuhusu maisha yake, na katika swala ambalo aliweza kusisitiza ni kwamba amekuwa akipata hofu kubwa sana yeye kuweza kupoteza maisha, na ameendelea kuwaomba mashabiki, wadau kwa ujumla, familia kwamba katika mtoto ambaye pia na yeye ameweza kurithi ugonjwa ambao unamsumbua ni mtoto wake wa kiume ambaye anaitwa Yunus, na bila shaka ni mazungumzo ambayo yalikuwa ni private na kuweza kuzungumza kama endapo ikatokea yeye Mbosso Khan basi ameweza kupoteza maisha na kuweza kuondoka katika huu ulimwengu, basi iweze kujulikana kwa familia, wadau, mashabiki waweze kuelewa kwamba mtoto Yunus ndo mtoto wa Mbosso aliyeweza kurithi matatizo na maradhi yanayomsumbua baba yake mzazi. Ni swala ambalo limeweza kuwaacha midomo wazi watu wengi, mashabiki wameweza kukumbwa na tanzia na simanzi kubwa ikiendelea kujaa katika mioyo yao, lakini ni swala ambalo watu wanajiuliza, je, ndani ya mwaka 2025 ikatokea Mbosso Khan ameweza kupoteza maisha, manake litakuwa ni pigo kubwa sana ambalo litaendelea kuishi katika taifa la Tanzania baada ya interview yake kuweza kutrend sehemu tofauti tofauti, akiweza kuzungumzia kwamba amekuwa akihisi mara kadha kadha yeye kupoteza maisha na amekuwa akiwaza na kuwa na hofu kubwa, na ndio maana katika swala ambalo ameendelea kusisitiza ni kwamba anachowaomba wadau ni kwamba endapo ikatokea ameweza kupoteza maisha, basi mtoto wake ambaye anaenda kwa jina la Yunus, manake kama kutokana na uwezekano wa kuendelea kumhendo, kumkea, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba wadau wanampambania ili mradi na yeye aweze kuwa sawa kwa tatizo lake la moyo na ugonjwa wa kutetemeka, ndo ugonjwa ambao umekuwa ukimkumba sana Mbosso Khan, na sio yeye tu bali pia hata mtoto wake wa kiume ambaye ni Yunus. Kwa hiyo kwa Mbosso Khan ameweza kuwa mkweli na kuweka wazi kabisa tatizo la kifamilia linalomsumbua. Ndio maana kuna watu wanaweza kaona kwamba wasanii na hata kwa watu ambao wameweza kufikia malengo yao wamekuwa wakiishi vizuri, wana umaarufu, lakini ukijaribu kufuatilia yale yaliyo ndani kabisa ya maisha yao, basi pengine unaweza usitamani kuwa kama Mbosso. Kikubwa unaambiwa shukuru na endelea kuamini kabisa nafasi, neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ya kuheshimu na kuweza kuithamini, kwa sababu ni swala kuendelea kuwa na subra na kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa ameweza kukujalia. Kwa hiyo ni moja ya funzo na ni sehemu kubwa kabisa kuweza kujifunza kwamba kuna watu wanatamani kuwa kama fulani, lakini amini usiamini, kikubwa ni pumzi na afya njema unayojaliwa. Mengine tunaambiwa ni ya kuzidishiwa, na haya yapo na yanatafutwa, bali unapokuwa na afya na pumzi, basi hapo unakuwa upo kwenye utajiri mkubwa kabisa wa kuendelea kujivunia. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.